Wakati bado kukiwa na dhana kwa baadhi ya vijana, ili ufanikiwe na maisha mazuri lazima uajiriwe, au kama ni biashara basi lazima uwe na mtaji wa mamilioni ya pesa, na wengine wakisema ili ufanikiwe zaidi basi usihame kwenye mkoa uliozaliwa, kwani inakuwa ni rahisi kutoboa kimaisha. Kwa Stanley imekuwa tofauti sana, kwani ametoka mkoani kwake Dodoma na kuja Zanzibar, na kisha akaamua kujiajiri katika biashara ya kuuza madafu, kazi ambayo hawezi akavaa suti na tai muda wa kazi, na pia hajaona tabu kuanzisha familia yake Zanzibar, na huku akipitia changamoto tele, lakini hajakubali kukata tamaa na maisha yake yanaendelea kama kawa.
Ya, mimi hii madafu mimi nimesomea hapa hapa Zanzibar, sio chuo, ni kwa watu tu binafsi, lakini chuo.
Wa chote
Kwa hiyo kazi yote lazima kwanza uisomee ndio uifanye. Mimi nimesomea chuo, kama ni chuo nikasomea, na watu kibao nishawafundisha hii kazi hiyo, tunapiga nao mara nyingi. Kwa hiyo nashukuru mimi kazi inaniingizia.
hajawahi kutokea umejikata wakati?
Nimeshajikata sana hapa hapa, nikashona nyuzi 12. Sehemu yote ni ajali yako, sehemu yote ni kwenye ajali yako. Ushafahamu, lakini nashukuru Mungu hivyo hivyo nahangaika mdogo mdogo, na watoto watatu wote wanasoma, wengine wawili wanasoma darasa la pili, mmoja yuko darasa la kwanza, mko na zini Zanzibar, Santa Monica. Anasoma dogo pale Patrick Stanley Majebe. Changamoto dadangu ndio hizo hizo, kaja mtu mwingine akaja ni dafu tamu, ukimpa ambaye sio tamu anakutukana. Lakini lazo unajua likiwa kama hili, likiwa mfano kama hili, unaona hili, hili hapa, hili unaona hili limekomaa, maji yake matamu.
Unajuaje ladha?
Likiwa kama hili hapa changa, hili changa halina hata nyama kidogo, hata kidogo nyama halina. Hili chufu, yaani wenyewe Wazanzibari wanasema chufu hilo, utasikia mkojo wako ambao huo si uta Zanzibar hao, mkojo wako ambao umenipa. Kwa hiyo kama mimi sababu nimesomea, naambia acha, nampa lingine ambalo tamtamu, ushafahamu lile. Lakini hili mkojo wa komba kiutaalamu, hili ndo kwa dawa. Yaani hili mkojo wa komba ni wataalamu wanasema hili ambalo sio tamu, tunatibu sana kwa ukiwa na homa unatia na ndimu. Lakini hili soma dafu na aina tatu. Kuna dafu la kimaskini lile gumu kabisa lile. Linaitwa la kimaskini. Sio la maskini, linaitwa la kimaskini. Gumu kama ile la nyama ngumu.
Kaa nazi.
Kama anaza mingi bana la mchana wanamkatia gumu. Ninge dafu la kitajiri lile laini lile la mambo yetu, unajua tena vijana. Unampa laini lile ambalo laini la size ya kati linaitwa. Lile lile nipe la nani la dawa ndio changa kama hilo. Kwa madafu yako yeye mkojo wa komba. Madafu yako design ngapi? Design. Ndio maana sisi tunaona tunapochongea hapa tunachongea na dampo hapo. Unaona dampo hilo? Tukimaliza tunatia kwenye dampo. Ushanifahamu? Hata hapo waandishi wa habari nyinyi mnatusaidieni sana sababu sisi wanatunyanyasa sana. Watu madafu unaona hatuna maana kwa sababu hii kazi ni kama kazi nyingine. Umeelewa? Kama wewe mwandishi wa habari na sisi kama kazi nyingine hii. Sisi wenyewe tunatafuta maisha, tuna watoto, mimi nyumbani nategemewa kwa ajili ya kazi hii. Ushanifahamu? Nategemewa kwa ajili ya kazi hii. Nimeanza kujuta toka siku nyingi, toka 2002 mpaka leo nafanya kazi hii.
Stanley hajaamua kuwa mchoyo, kwani alimpa mtonyo kijana mwingine wa kuuza madafu, na kijana huyo ameeleza mshiko anaopiga kwa wiki kwa kuuza madafu.
Mimi nimeanza na mtaji wa 10,000. Kwa siku inaweza ikawa 50,000 naweza nikalaza.
Kwa wiki unaweza wacha.
Kwa wiki naweza nikapata hata 200,000 kutokana na matumizi yangu mwenyewe na kuwa najitegemea kila kitu.
Kwa hiyo wapi bora, ulipokuwa umeajiriwa baada ya kujiajiri?
Haya, bora kujiajiri.
So unawaambia nini vijana ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia KTV TZ Online?
Vijana wa sasa hivi bwana, naomba tu wajikaze, wajishughulishe na hizi kazi hizi, maana ukijiajiri mwenyewe ndo vizuri.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, je, ni kweli kazi ni kazi kama anavyosema Stanley? Tuandikie maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.